Asante Ahmed. Mtazamaji, na tupitie magazeti ya asubuhi ya leo yameandika nini kurasa za mbele kabisa, lakini tutageukia vile vile magazeti mahususi kwa habari za michezo na burudani. Nianze na gazeti la Habari Leo kurasa ya kwanza, lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema Zitto aga bunge rasmi, asema ameondolewa na nguvu ya chama, si nguvu ya umma. Bunge la ridhia kumpatia mafao yake yote ya kibunge. Mazungumzo magari ya Tanzania Kenya yavunjika. Kwa undani tafadhali kamata Habari Leo utapata habari hizo kwa undani. Lakini Uhuru lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema CCM yatoa karipio kali kwa Nyalandu. Kwa undani ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inasema kwamba makamanda polisi wapandishwa vyeo. Zitto, Chadema haifai, imejaa udikteta ubabe. Mwigamba asema wanamsubiri ACT. Hilo ni Uhuru. Mtanzania nalo haliko mbali na habari hiyo, inasema Zitto akubali yaishe, atumia dakika 4 kuachia ubunge, atabiri kurudi tena bungeni Novemba. Sakata la Dr. Slaa laitoa jasho polisi. Lakini kuna habari inasema kwamba CCM yapanua adhabu ya wagombea urais, yasema kazi ya kuwatathmini haina ukomo. Ukiwa na habari picha hapa ikimuonyesha basi aliyekuwa mbunge wa Kigoma Kaskazini Zitto Kabwe akiaga. Majira lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema Zitto inatosha Chadema, atangaza kupiga mstari wa mwisho, atii maamuzi ya chama, asema amepigana kuendelea na wenzake lakini imeshindikana, asema anaheshimu katiba licha ya kuwa na vifungu kandamizi. Nyalandu ageuzwa mbuzi wa kafara, Nape naye aungana na Kinana kumrushia makombora. Hilo ni Majira. Tugeukie michezo. Michezo na Bingwa hapa. Bingwa inasema Msuva naenda zangu Simba, niishie hapo. Lakini Champion lenyewe limeandika Yanga Sports Club yaivurugia Azam FC ya mnasa beki wake wa kushoto. Manuel Okwi aogelea mamilioni. Haya, Super Sport lenyewe limeandika bilionea afanya kufuru Yanga, atangaza kuinunua kuifanya kama TP Mazembe, sasa kumkosa Pluijm kwenye benchi la ufundi. Haya, Ahmed, niishie hapo katika.